Wanawake na wanaume duniani pote ujio wa Bruzon Herbal.
Wanafurahia
Bruzon Herbal ni dawa ya asili yenye uwezo wa kusambaratisha PID, UTI sugu kwa muda wa siku 8 tu.
Unapohisi maumivu makali chini ya kitovu, kutokwa na uchafu wenye harufu mbaya, mimba kutoka au kutoshika kabisa. Unapohisi maumivu makali wakati wa tendo la ndoa na wakati wa hedhi na kukosa kabisa hamu ya kufanya tendo la ndoa, basi huo ni wakati wa kutumia Bruzon Herbal. Ni kwa shilingi 40,000 tu za Kitanzania.
Bruzon Herbal, kiafrika zaidi.
Habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata, habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata. Pole, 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 pole. Ndugu na jamaa, poleni sana.
Samahani, nadhani nilimwagiza dadangu. Samahani lakini
Bila samani.
natumaini kama akakwambia.
Hajaniambia chochote.
Oh, kwa hajakwambia kitu chochote kile chochote?
Hajaniambia chochote, tu kaniambia tu una shida na mimi basi.
Oh.
Ni vyema ukatamka mwenyewe ukaniambia mwenyewe.
Oh, okay, sawa. Ni kweli mimi. Okay, nipe dakika moja basi niongee naye.
Hapo.
Nashukuru. Samahani bana. Uliongea naye nini? Mbona nashindwa kuelewa? Maana kila ninapoongea naye anasema hajaniambia kitu chochote.
Wewe uliniambia nikutafutie damu, ndio nikutafutie yule pale sasa.
Ndio. Mimi nashukuru kwanza kwa kunitafutia. Sasa uliongea naye kitu gani sasa? Mbona haelewi mtu mwenyewe?
Haelewi nini? Yaani ujanja wako wote washindwa kumwaga sumu.
Amna.
Shame.
Sikiza nisikize kitu kimoja shemeji yangu. Sasa mimi nachoomba naomba ukanisaidie bwana. Sikiza nikwambie usiongee yote au sio? Mimi naomba ukanisaidie maana hapa nilipo hapa. Sio siri yani. Nahisi kama nimeoga ni nimeloana mwili mzima. Wewe naomba ukanisaidie tu. Mwenyewe unamuona mtoto mwenyewe yule pale hata kumwangalia nashindwa kumwangalia, nimwangalie vipi jamaa?
Makubwa.
Eh?
Ah.
Nisaidie basi nakuomba.
Shingapi?
Alafu tambua kwamba naye nina msara wako.
Twende basi. Ah. Sasa besti. Huyu hapa na yeye yani huyu kakangu bwana ana tatizo moja fulani hivi. Yaani yeye yani ile kujielezea sijui hawezi. Kwa hiyo mkubwa anaonekana mjanja mjanja ila si unajua tena.
Sasa mbona kana mjini sana hivi kijana kama hivi afu anashindwa kuongea kama
Amna yeye ni kumkubalie tu, alafu utakuwa peke yako, ushajua udhaifu wake ni nini. Unajua.
shoga hapo unanidanganya. Kwa wanaume wa sasa hivi ukaniambia nitakuwa peke yangu, nitakuwa peke yangu ya kwio.
Sasa mimi nakwambia inawezekana.
Shoga yangu.
Kwa huyu ndio itawezekana kuwa peke yako.
Siwezi jua.
Amekubali au ili niwache mia jenge?
Tuache. Mimi nimekuelewa.
Asante.
Asante.
Poa, basi mimi ngoja nisogee hapo mbele mbele.
Au sio? Ah, dada. Ah, nashukuru kwa kuwa umenielewa kwa sababu ndio kitu ambacho nilikuwa nahitaji kiukweli.
Eti
Natumaini kwamba wewe siwezi kukuangusha hata siku moja.
na ukinisumbua
Hiyo haiwezi tokea.
vijana sasa hivi.
Lakini sio kwangu mimi.
Ujue mpaka saizi mimi bado sijaelewa lengo na madhumuni yako ya kumshauri vile Florence. Najiuliza lengo lako uharibu ndoa ya mwenzio au?
Sasa wewe Nchuche, yani wewe kinachokuuma nini yani?
Ndoa ya fulani ikiharibika. Wewe kinakuhusu nini?
Unajua Domosi, dawa ya tatizo ni kutatua tatizo, sio kuongeza tatizo. Sasa wewe unapomwambia atafute mtu mwingine, ina maana unataka mwenzio aongeze tatizo, afu mwisho wa siku iwe nini?
Mbona nikwambie kitu kimoja. Nesi umesahau. Unajua mimi ndo kontao wa hili eneo. Alafu kuhusu kushauri, nishashauri watu wengi sana. Wakina Esalito wale TMT, wakina Mibalo, wakina Kinyonga. Nishawashauri sana sana sana. Wakina Alex Mieyusho. Nimewashauri makibao na wakachana na wake zao. Kama demo anazingua anapiga chini unaachana nayo nini sasa?
Domosi, sikia, mimi najua wewe ni kontao au mtaa hamna anayeongea. Sawa? Ila kuna issue zingine unakuwa unazingua, afu wewe fikiria. Yule mshikaji ameoa juzi juzi tu saizi hajamaliza hata mwaka. Afu leo unamshauri eti sijui oh, badilisha mtu, badilisha mtu.
Ah. Okay, sikia.
Hizo tabia zako baki nazo wewe mwanangu.
Basi kama vipi? Muoe wewe basi. Au jamaa yako wewe basi.
Kwa umeanza matusi.
Eh, yako wewe, watu wanaona piga nakutana ndio.
Kwa umeanza kunitukana, kwa unanichukulia boya au sio?
Alafu boya ndio.
Lakini mimi nakupanga, afu mwisho wa siku hii unachofanya mwisho wa siku kuna malipo mwanangu.
Unajua ulivyokuwa unaongea basi nilikuwa nakufikiria, alafu nimeona kwamba wewe mizingua huna akili. Sasa umesikia? Huo ushauri wako kumpata Isaya mwenye nyota ndio mshauri mambo ya kipumbavu kama wewe. Alafu wewe vipi wewe? Wewe mimi usi.
Wewe jidai kontawa ila kuna malipo.
Wewe Njute mtoto mdogo na wewe utaniambia nini mimi wewe? Yaani utaniambia nini kwa mfano mimi hapa? Kapange matofali huko sio nipange mimi. Wewe vipi mwanangu?
Au sio?
Eh, au sio?
Sema nakubali nini?
Alafu mimi nafanya
Afu pigo za kifara hizo unajua Domosi.
wewe kwa shauri wajinga wewe sio mimi. Mimi ndo kwa mtaa wa ile eneo. Hauna la kuniambia lolote lile.
Kila issue unayofanya na malipo yake mwanangu. Wewe jidai uko ntawa lakini fresh.
Kamuuliza Haruni alifanya mchungaji yule, alifanya hivi fulani nisikiza mimi. Wewe nani na wewe?
Ila unazingua sana.
Wewe kaka na kina Barnaba apenda mademu sio wewe.
Nilidhani nimepata rafiki, nilidhani nimepata rafiki, kumbe nimempata snitchi.
Asante shemu kukaribia.
Shemu, vipi za siku nyingi?
Nzuri za kwako.
Safi. Habari ya mihangaiko?
Iko poa kabisa. Ila shemu, mimi sio mkaaji sana. Kuna kitu nimekuja ni kuombe unisaidie. Naomba unisaidie. Mimi najua wewe na Njute mnafahamiana na muda wote mnakutana. Nilikuwa naomba uende, maana mimi namuomba msamaha nielewe, labda wewe ukienda kwa sababu anakuheshimu, anakuchukulia kama kaka yake, ndugu yake. Ukienda kumwambia wewe najua atakuelewa. Nakuomba shemeji yangu uende ukaniombee msamaha.
Njute huyu si Njute huyu ambaye mlikuwa muko pamoja huyu.
Njute huyu.
Yaani shemeji. Kwanza wewe si unaelewa kwamba huyu Njute ndio alitaka kujinyonga kwa sababu yako. Njute alitaka kuacha nani dadi, eti dadi Kindi hivi hivi kwa sababu yako. Kwa hiyo kwamba yeye saizi hataki kukuelewa wewe.
No, yani amebadilika, haeleweki. Yaani hata nini namuomba msamaha kwa sababu yale mambo yenyewe nilimwambia tu nilikuwa nafanya tu nijue kama ananipenda, lakini yeye amechukulia kama yalivyo. Yaani sijui nisemeje, yani sijui.
Yaani mama, lakini mimi haya mambo nilisema, unakumbuka hata kipindi cha nyuma nishawahi kukukanya kuhusu Njute kwamba unamtesa mwenzio. Sasa saizi na wewe imekuwa zamu yako. Sasa kwa hili shemu, mimi nafikiri litakuwa gumu kwa upande wangu. Sasa mimi kwenda kwa Njute mimi kuomba msamaha sio kwamba siwezi, naweza nikaenda, lakini sintaeleweka kule shemeji. Mimi nafikiri labda wewe ukienda mkiwa jirani na Njute, hata unavyomuelekeza ukimlembulia angalau kidogo anaweza akakuelewa, lakini sio mimi. Sasa mimi naenda eti na ndevu zangu naanza kumwambia Njute habari ya mapenzi eti akusamewe, shataniona mimi kama yani, kwanza sintafaa kabisa. Lakini kama wewe ukienda unavyomuelekeza, sauti legeza, Njute mwenzio silali usingizi na kuona unavilingika kwenye blanketi. Umeona, atakuelewa. Lakini mimi nimeenda na sauti yangu, Njute msamee mwenzio, hawezi mama. Mimi na labda cha kukushauri uende wewe mwenyewe pale.
Sio kwamba mimi labda hivyo vitu sijafanya. Nimeshavifanya yani. Nishafanya kila kitu, nishajitahidi, nimeshindwa. Ndio maana nimekufuata wewe.
Kwa hiyo ina maana ulivyo yani ulivyo mnani yeye akawa amekataa kabisa.
Wewe kweli ni wa kumtongoza mchumba wangu?
Ukumbuke mwenyewe umeniambia kuna Doto na nani? Doto na Kulwa.
Hapana, Erasto.
Simu ya mpenzi wangu nikishika nakuta SMS kutoka kwako.
Kuna sikiliza, kuna Doto na nani? Kuna Doto na Kulwa, sina manake.
Sikiliza, nishakueleza.
Nimemchukua Doto, mimi nimechukua Doto, nimechukua Doto mimi. Umenieleza kitu gani? Kitu gani umenielekeza?
Nikakwambia hivi, nishawahi kuwa kabla, sawa, na mpenzi ambaye walikuwa ni mapacha, ila sio kwa huyu.
Si ndo Doto huyo sasa, si ndo Doto huyo sasa.
Sio kwa huyu.
Sina manake. Ndio mimi nikachukua Doto.
Nimekukatalia.
Wewe unataka kuniletea mambo gani hapa sasa? Unataka kuniletea mambo gani?
Ukumbuke nimemtambulisha.
Tushakubaliana. Wewe unakula, mimi na Doto.
Ndugu yangu, niliyemtambulisha huyu, sawa? Niliyemtambulisha huyu, nahitaji aje kuwa mke wangu, sawa?
Sawa, najua hata kanisani nilikuwepo siku zote, nilikuja kwenye sherehe yako. Lakini kumbuke wewe uniambia unakulwa, huyu ni Doto.
Lakini
Wewe unataka kini unakula. Mimi nimechukua.
hapana, sio kwa huyu.
Hapana, kivipi wewe?
Huyu hapa hana kulwa wala Doto.
Ana wewe niambia kuna Doto nakula.
Huyu ni yuko peke yake.
Wewe unakula, mimi na Doto, sina manake.
Hapana, nitakusikiliza nini sana.
Mwacha bwana wewe. Unakuelekea wapi bwana wewe?
Sawa?
Wewe umeniambia Doto.
Angalia sana njia hizo
Kula, unakula, mimi na Doto. Hebu acha hizo bwana wewe.
angalia sana.
Wewe ndio kunichanganya mimi wewe.
Sawa.
Ah.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo amegoma kabisa kata kata.
Ndio maana nimekufuata shemu. Shemeji yangu wewe, mimi nakukubali shemu. Si unajua tena.
Shemu bwana. Kwa hiyo sasa nafikiri tutafanyaje kama Njute amekataa shemu?
Shemu sasa hapo wewe ni swa, najua shemu wewe anakuheshimu sana. Kwa hiyo ukimwelekeza wewe kwa
Kwanza tuachane na hayo mambo ya yeye kuniheshimu mimi. Mimi nafikiri labda heshima uanze na wewe kuniheshimu mimi, alafu Njute tutajua.
wewe shemeji yangu mzuri, mimi sikuheshimu wewe.
Na
Mimi sikuheshimu wewe kwani? Mimi sina yaani hadi nimekufuata, yaani nimetoka nilikotoka nimekufuata, ina maana nakuheshimu mwanzo mwisho.
lakini labda shemeji, mimi nikushauri kitu kimoja. Unajua katika hii dunia haya mapenzi haya, eti mapenzi haya, mapenzi haya yana muda wake. Sasa kama mtu yeye wewe unaenda kuomba msamaha hataki, kwa ya nini umfuatilie tena?
Shemu, ushazungumzia neno mapenzi hapo eti? Unajua maana ya mapenzi?
Mapenzi wewe, kwenye mapenzi tena mimi ndio Concord. Mimi niko vizuri shemeji. Mimi shemeji niko vizuri, na sio kwamba eti uwanjani raundi moja na off time zinahusika hapo. Eh? Analia kwenye mapenzi kila siku. Sasa ina maana ameshindwa kukuelewa hata wewe ulivyoenda. Mandele huko eti afokone hachui chui mama. Ameshindwa kabisa kukuelewa.
Shemu bwana, utani mwingi naye shemu. Lakini si umenielewa ombi langu.
Mimi nimekuelewa, lakini sasa shemu, hivi kwa nini wewe labda ukaachana na huyo Njute ili utolewe na stress, labda uwe na mtu kama mimi hapa Papa Mukuru Skabida? Kwa sababu haiwezekani kila siku wewe unalia swala la mapenzi na hela hakuna, mnalia mnalizana tu sijui leo huku sijui kuwa na watu kama sisi. Umeona? Yaani watu PDG ndama mtoto ya ng'ombe, eh? Kwa nini uhangaike? Alafu mambo haya shemu, mimi nasemaga kila siku. Yaani eti mtu mnalialia kwenye mapenzi. Sasa angalia kama hapo. Hakuna kinachoshindikana kwenye hela. Kwa sababu hapo sasa wewe shemeji, mfano kama mimi hapa, hizi mimi ni za kununua tu leso, kupengea kamasi kidogo na nyanya na nini, kikanyaga nyanya za watu. Sasa wewe fanya hivi. Hebu safari yetu hebu tuianzie hapa. Hebu shika kwanza hivi. Umeona hizo? Hizo utanunua tu leso hapo ya kupengea kamasi. Alafu then hii utakapokuwa unajisikia kupiga chafya basi utampigia yoyote, utampa hizi. Hii na mia elfu nitakunywa hata dadi hapo.
Shemu,
Sawa shem?
sio kwamba kusema Njute hana uwezo wa kunipa hizi hela.
Ana hela wapi yule wewe, anavaa kaboka itulushe itulushe kuosi kaboka, eh? Kaptula imechanika kabisa, alafu unasema ana hela.
Shemu, basi mimi naona
Unaacha hizi hela.
amna, wewe zitumie tu.
Wewe lakini wewe shemeji, hatielezi bwana. Unaweza kaenda kunisemelea wewe tena kwa Njute, mimi tena ikawa ugomvi na Njute. Shika hela hizi bwana.
Mimi ninazo sijali. Ninazo.
Ah, shemu na wewe shemeji, sikiliza sasa. Unaacha, ina maana wewe unataka uende kunitangaza sasa. Mbona unataka kuondoka kwa jaziba?
Siondoke kwa jazba shemeji yangu. Ila kwanza
Haya basi shika mimi hizi hapa mimi. Sio kwamba eti na nani, kwa sababu ulivyoondoka wewe tena unataka unikosanishe mimi na Njute. Utaanza kumwambia Njute wewe kwamba mimi nilisema haya. Shika basi hizi.
shemeji yangu mimi sina mimi
Nimeweka zote shemeji.
mtu mzima sana.
Lakini kuoa ni jambo zuri ambalo linahitaji maandalizi mazuri. Sasa kwa haya ambayo umenieleza, kila nikifikiria naona kabisa kwamba kuna sehemu tunaelekea ambako mwisho wa siku kama tutafanya maamuzi ambayo si sahihi, tutafikia sehemu ambapo ni mwisho, tutashindwa kuendelea. Kwa nini tutashindwa kuendelea? Ndoa inahitaji misingi ambayo ni sahihi, hasa pale ambapo unafanya machagulio. Ndio maana Waswahili wanasema hivi, kosea njia, utauliza watu watakuelekeza ufike, lakini usikosee kuoa, kwa sababu wakati huo hakuna hata mmoja ambaye atakushauri kitu sahihi. Kila mmoja anajaribu kudili na ndoa yake. Kwa mimi ninachokushauri kwa sasa, sitisha huu mpango wa kuoa, lakini usiusitishe kwamba umeuzima. Uwe na utulivu ili kumpata mtu ambaye ni sahihi. Kwa hiyo sasa hivi au ulionisimulia, kwa mfano huyu ambaye amekutendea hivyo, amekukubali, lakini mwisho wa siku unafanya naye appointment, mnakutana, unamkuta na mtu mwingine. Sasa hii ikitokea ni kwenye ndoa, I say itauma sana. Kwa cha msingi, ili isitokee, ni vema sasa hivi ukasitisha na utulie. Ukipata maumivu ya mapenzi mara moja, tulia kwanza, alafu baadaye ufungue ukurasa mwingine kwa ajili ya safari ya mapenzi. Na hii safari ndio sasa inakupeleka kwenye ndoa, huku ukimwangalia mtu tabia zake na mwenendo wake, ili tuende sehemu ambayo ni sahihi. Kwa hiyo mimi nikushauri kwa sasa hivi, anza kufikiria mpango mwingine. Fanya biashara, fanya mambo yako, tafuta sana pesa. Mpango wa kuoa uweke kwenye process ambazo zinahitaji utulivu wa hali ya juu. Sijui kama umenielewa hapo mdogo wangu.
Nashukuru. Nashukuru sana. Nitajitahidi kiukweli. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuangalia nifanyaje, kwa sababu kadri ninapozidi kwenda na umri unazidi kwenda pia. Japo ni vigumu. Ila napenda sana kuheshimu ushauri wako. Pia nakuheshimu pia na ndio maana nipo tayari kukusikiliza kwa kile unachonielekeza. Kwa kila jambo unanishauri wewe, kwa kila kitu unanishauri wewe, na kadri unapozidi kunishauri ndipo mambo yanazidi kwenda vizuri. Yes, tutakuangusha nadhani. Nashukuru pia na nazidi kukushukuru zaidi kwa sababu umekuwa beneti sana na mimi. Nafurahi. Naweza nikasema asante. Nitafanya hivyo jinsi ulivyonishauri.
Sawa. Mimi nikutakie tu maandalizi mema ya kuanza kufikiria mtu ambaye ni sahihi, lakini pia nikutakie maandalizi mema ya kutengeneza maisha yako katika utafutaji. Wekeza nguvu huko, baadaye tutapata mambo mazuri sana.
Nashukuru sana.
Big up.
Habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata, habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata. Pole.
Unaweza vipi kuja na maji ya kunywa mbele ya mwanaume wako ukaganda hivyo kama mstimu, alafu unaniambia karibu maji?
Samahani.
Samahani ya nini sasa? Ina maana kila siku mimi nitakuwa naongea na kila siku utakuwa unasema samahani. Eh? Yaani umetoka huko na maji, umekuja na maji ndio. Umekuja na maji, unamwambia mwanaume karibu maji. Mambo gani sasa? Kila siku niwe nakufundisha, yani kila siku niwe nafundisha, naongea na wewe Betina jinsi ya kuishi na mwanaume. Kila siku niwe nakufundisha. Hujafunzwa kwenu? Rudi ukafunzwe. Au ulikurupuka tu kuja kuolewa, ulikurupuka tu.
Wanalala vituo vya basi, kweli mapenzi ni kisu kikali, haya mapenzi ni kisu kikali. Wapi Kinyonga? Abanelista.
Yaani nakupigia simu upokei, natuma SMS haujibu. Sababu ni nini? Halafu unaniambia kwamba nikuache.
Yaani umeniharibia kila kitu, yani kila kitu umevuruga. Mimi si nilikwambia nitakutafuta lakini
Ukiniambia hivyo nakuwa sikuelewi. Hebu jaribu kunielewesha, shida ni nini?
yaani baba Precious ameshajua kila kitu, ameshaona message, yani hapa akatoka kwa hasira, yani sijui atakavyorudi itakuwaje. Yaani mimi sielewi hata niongeaje yani.
Enzi za Adamu na Hawa. Pole sana, pole sana. Haya mapenzi yalianza zamani, tokea enzi za mababu zetu, na hata wao mapenzi waliyakuta.
Subiri kwanza. Leo tunakula nini mume wangu?
Hajajua kama uko nyumbani.
Hebu nikuulize kitu kimoja Rasta.
Eh, ndio.
Una mpango gani kuhusu kuoa?
Kwa kweli swala la kuoa kwangu mimi ni changamoto kidogo, yaani bado sana.
Sio swala la kuoa ni changamoto, sema wewe ndio changamoto.
Haya mapenzi